Siku nyingine, mtazamaji wa Sekeseke za Kimichezo, tunakutana hapa kujuzana mengi kabisa yaliyojiri kimichezo. Kiungo wa juu Salma Muhomba, mengi yanazungumzwa kuelekea ile sikukuu ya wanamichezo Kariakoo Derby ama Dar es Salaam Derby mwezi huu wa 5 tarehe 8 siku ya Jumamosi. Maneno yamekuwa mengi, tambo zimekuwa nyingi sana kuelekea mchezo huu hapa. Tupate kuwasikia mashabiki wa klabu ya Simba wao wanayepi kuzungumza kuelekea mchezo huu wa tarehe 8 wakiwa kama wenyeji wa mechi hiyo.
Sitengenezi timu kwa sababu ya kushindana na Yanga. Yaani mimi ninapocheza na Yanga kama nacheza na KMC. Ninapocheza na Yanga kama nacheza na Prison. Sitengenezi timu kwa sababu ya kushindana na Yanga. Natengeneza timu kushindana na timu kubwa. Ali, Mamelodi, Zamaleki, Mazembe, Al-Malaki, Wadaa. Umeelewa? Timu zilikuwa 64 kwenye klabu bingwa. Zimebaki timu 8. Simba yuko nafasi ya pili. Sasa utasema mimi shindana na Yanga? Zilikuwa timu 64, zimebaki timu 8. Simba nafasi ya pili. Sasa unanifanisha mimi na Gongo Wazi?
Na tumesikia tambo za mashabiki kwa upande wao, wao wakiwa wanajinasibu na kujinadi kuelekea mchezo huu, lakini pia tupate kusikia majivuno wa matambo kutoka kwa afisa habari wa klabu hizo zote mbili, na hapa tunaanza na Haji Sunday Manara yakiwa kama afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti tu kile ambacho kilishawahi kutokea katika dabi hizi za Kariakoo, akiwa ameposti hapo kama unavyoweza kuona akiwa mara ya kwanza walipokutana na Simba walipata ushindi wa goli 6-0, ushindi mzito huo. Lakini pia hapo magoli 5-0 mwaka 2016 pia akiwa anakumbushia hivyo. Huyo ni Haji Sunday Manara, afisa habari wa Simba. Lakini pia upande wao Yanga nao hawakuwa nyuma kupitia kwa Hassan Bumbuli, msemaji wa klabu huyu, naye anatukumbusha haya kuelekea dabi, akiwa ameposti picha ya mchezaji wao Saido Ntibazonkiza antibiotic na kuandika maneno yafuatayo kutoa kama ishara kuelekea tarehe 8. Kwa mara ya kwanza Saido atacheza dabi ya Tanzania kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa alipocheza kule Zanzibar Amaan Stadium. Sote tunajua nini kilichotokea. Hizo ni tambo kwa upande wa maafisa habari wa klabu zote mbili wakiwa wanajaribu kutukumbusha baadhi ya matukio ambayo yametokea katika klabu hizi mbili wakati wakiwa wanakutana na mambo mengine tofauti tofauti. Lakini mechi hizi za Simba na Yanga mara nyingi zilikuwa zinaamuliwa na waamuzi wengi, waamuzi mpaka 6 wakiwa wanaamua mechi hii. Lakini mechi ya tarehe 8 kumekuja na taarifa waamuzi 4 tu ndio watakaohusika katika kutoa maamuzi dakika 90 za mchezo huo. Lakini mazungumzo yamekuwa mengi, maswali pia yamekuwa mengi. Mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Sudi Abdi yeye analiweka sawa hili. Kwa sababu gani mechi hii ama dabi hii imekuwa na waamuzi 4 na si 6 kama ilivyozoeleka?
This time tumeweka waamuzi wa nne na si sita kama ilivyozoeleka, hasa linapokuja suala la mechi za aina hii kwa sababu CAF ametoa mwongozo kuanzia sasa. Kinachotakiwa kwa referee aingie, kuna sehemu zinaitwa gate, kuna gate 1, kuna gate 2 na kuna gate 3. Lakini hizo unazipataje? Kuna action 1. Action 1 ni yale matokeo ambayo yanatokea karibu kabisa au kuzunguka mstari wa eneo la penalty ule ambao umeshikana na mstari wa goli. Yale matokeo ambayo yanatokea kwa upande wa kushoto kwa mwamuzi, kwa maana mbali na mwamuzi msaidizi, hilo tunaita gate 1. Yale matokeo ambayo yanatokea almost karibu kabisa na mstari wa eneo la penalty ule ambao unaungana na mstari wa goli, kwa maana kwamba mwamuzi anatakiwa awepo katika maeneo hayo ili aweze kujua endapo kosa linatokea, hasa pale ambapo wachezaji wa timu mbili tofauti, je, hilo kosa litakuwa liko ndani ama nje ya eneo la penalty. Kwa maana hiyo mwamuzi anatakiwa awepo kwenye gate 1. Hiyo ni action 1, lakini action 2 kutoka katika eneo hilo mpaka karibu kabisa na ule usawa wa milingoti ya goli. Hiyo ni action 2. Lakini mwamuzi anatakiwa awepo katika gate 1, kwa maana kwenye edge au kwenye kipembe cha mstari ya eneo la penalty mpaka pale ambapo nusu duara ya penalty arc Kuanzia. So katika eneo hilo lote linaitwa gate 1, lakini kwa itabeba action 1 na action 2. Lakini kwa upande mwingine eneo la penalty kuna ambako sasa tunasogea baada ya kuwa tumevuka kile nusu duara la eneo la penalty, tunaingia kwenye action 3 kwa kule ndani, lakini action 4 kwenye ule mstari ambao kama nilivyoueleza mstari wa kushoto. So kwa huku upande wa pili inakuwa ni gate 2 ambao itaweza kukava eneo ambalo ni usawa wa magoli na mpaka karibu kabisa na mstari wa eneo la penalty ambao unaungana na mstari wa goli. Na upande wa kushoto kabisa ndio itakuwa ni action 4. Action 4 ni pale ambapo mstari wenyewe hasa kwa matukio ambayo yanatokea juu ya mstari ama karibu kabisa na mstari, hapo ni action 4. So tumepata gate 1, lakini pia tumepata gate 2 ambalo hili litakuwa karibu kabisa na mshika kibendera. Lakini tunapozungumzia action 5 ambayo ni gate 3, usawa wa goli mpaka huko nje eneo la penalty pale ambapo kuna penalty arc, nusu duara ya penalty arc. Hii ni action 5 kwa matukio ambayo yatatokea either kwa mlinda mlango au kwa matukio ambayo yanatokea mbele ya mlinda mlango ambao mbele ya usawa wa lile goli. Lakini eneo hili ambayo tunazungumza action gate 3, mwamuzi hashauriwi kuwepo sana pale ama anapovuka kutoka kwenye gate 1 kuja kwenye gate 2, anatakiwa eneo hilo apite kwa kasi iliyokubwa, kwa sababu eneo hilo mara nyingi ndipo ambapo kama kuna mpira unaokolewa utapita katika eneo hilo, kama wachezaji wanatoka aidha kwa counter attack au kwa namna nyingine, ndio ambao mahali wachezaji wengi wanapopita. Kwa hiyo hashauriwi sana kuwepo hapa. Lakini tunapozungumza gate 1 ama gate 2, mwamuzi anapaswa kuingia katika hayo maeneo pale itakapobidi, hasa gate 1 na gate 2, kwa sababu maeneo hayo ambapo sometimes matukio yanaweza kuwa ndani ya eneo la penalty, mwamuzi anapaswa baadhi ya wakati either awepo juu ya mstari au aingie ndani ya eneo la penalty pale inapobidi. So katika hali hiyo basi, yale majukumu ya yule additional assistant referee kwa wale waamuzi wa ziada tunaongeza sasa yanafanyiwa kazi na mwamuzi mwenyewe. So katika mwisho wa mchezo mwamuzi anaangaliwa ameingia mara ngapi kwenye mageti hayo. Kwa hiyo minimum angalau awe ameingia mara 5 kutoka kwenye mchezo. Kwa asipoingia angalau mara 5, ina maana tayari mwamuzi anaonekana ana mapungufu.
Naam, tumepata kumsikia Sudi Abdi, mwenyekiti wa kamati ya waamuzi, kwa upande wake akiwa analiweka sawa hili suala zima la waamuzi katika mchezo huu wa dabi. Hayo ni mengi kati ya yale ambayo tulikuwa nayo kwenye sekeseke za kimichezo. Nyuma ya kamera anaitwa Director Aaron, mimi Salma Muhomba kiungo wa juu. Hizi ni sekeseke za kimichezo. Asante, karibu sana.